Utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Niombe vijana wachache wale ambao ni marafiki wa marehemu, vijana wachache waliokuwa huko kwenye jeneza, niombe wachache msogee hapa mbele, wachache kama watatu hivi.
Nadhani hiyo ni salamu tosha kwa kaka Joel, unaweza ukarudi. Bwana asanteni sana.
Ikiwa kwa haraka nitashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Samahani kidogo. Niombe wale hii timu ya wachungaji pamoja na viongozi wa serikali, msiwe na wasiwasi juu ya kuona mwili wa marehemu. Nitakwenda na familia. Nimeona niliweke hilo sawa, ni kama vile watu walihisi wamesahau. Wale viongozi wetu wa kanisa pamoja na familia tutaenda pamoja. Asante, mnaweza mkaendelea.
Ningependa kutumia hii fursa japo hata kama ni kwa dakika chache tumzungumzie mwenzetu marehemu Marko Joseph Bukuru kwa niaba ya Zabron Singers, na baada ya hapo tutaimba wimbo maalum ambao tumeuandaa kwa ajili ya kumuaga mwenzetu. Tumepokea maswali mengi sana, watu wengi walitamani kujua Marko alikuwa ni mtu wa aina gani. Najua kama kuna historia huenda ikawa katika pande zote mbili kwenye familia, lakini kutoka kwenye kwaya, lakini nitaongea maneno machache kuhusu Marko. Kwanza kabisa, mimi kama mwalimu wa Zablon alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, tukiweka pembeni undugu, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Nyimbo ya Mkono wa Bwana wakati naiandika, hiyo siku nilikuwa peke yangu, lakini ni nyimbo ambayo ilitupatia mafanikio sisi kama Zabron Singers, na mpaka leo hii mtu anaweza asikuelewe kwa jina, lakini ukimwambia Mkono wa Bwana anajua wewe ni mwimbaji wa Zabron Singers. Baada ya hapo hatukuridhika na hayo mafanikio, lakini mtu aliyeleta chachu ya kuendelea kufanya nyimbo kubwa zaidi kwa upande wangu mimi kama mwalimu na mtunzi wa nyimbo alikuwa ni Marko Joseph Bukuru. Hakuchoka kuniambia, mwalimu, ikiwa Mungu amekupatia neema ya kuandika nyimbo kubwa kama Mkono wa Bwana, unaweza ukaleta nyimbo zingine kubwa zaidi. Nikiandika nyimbo tukikamilisha tukaiweka kwa ajili ya watu wa Mungu wakaipata mtaani, ananiambia mwalimu, bado tafuta tena kitu kingine. Tukipata nyimbo kubwa hata kama haijatoka, Michael alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuniambia hii nyimbo inaenda kwenda kuwa kubwa, na kama haita kubwa utaniita mchawi. Hiyo ndo kauli alikuwa anatumia. Na kweli Michael akikwambia hiyo kauli, tukitoa nyimbo itakuwa ni nyimbo ya baraka, si Tanzania tu, ni dunia nzima. Naweza nikataja mfano wa nyimbo ambazo alizitabiri, nimeiondoa Mkono wa Bwana. Ilikuwa ni nyimbo ya na kutuma wimbo, na aliniambia hivyo hivyo, hiyo itaenda lakini sio kubwa sana. Tukafanya Switi Switi, akaniambia hii ni yenyewe, subiri uone. Tukafanya Uko Single, akaniambia hii ndo sasa umeua kabisa mwalimu. Nilipokuja kugundua huwa ana uwezo wa kutabiri nyimbo kuwa ni kubwa,